Zaidi ya wafanyakazi 300 katika hoteli maarufu ya kitalii visiwani Zanzibar ya Lagema Delist wanaendelea na sintofahamu ya hatma ya stahiki zao baada ya hoteli hiyo kudaiwa kuuzwa kwa mwekezaji mwingine bila ya wafanyakazi hao kupewa taarifa. Wiki za hivi karibuni wafanyakazi hao walizungumza na wanahabari na kufikisha vilio vyao kwa serikali kuingilia kati suala hilo na kusimamia upatikanaji wa kile walichokitaja kuwa ni haki zao. Leo hii kamati ya maendeleo wanawake, habari na utalii ya Baraza la Wawakilishi kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto imetembelea hoteli hii kuzungumza na wafanyakazi hao ili kusikiza changamoto zinazowakabili. Kabla ya kuingia katika kikao hicho kilichopewa faragha bila ya waandishi wa habari kuruhusiwa, wafanyakazi hao wametuambia.
Kero yangu au unaweza kusema kwamba tulichokalia hapa ni kwamba tumepata habari kwamba kampuni ya iliyokuwa Renco Zanzibar Limited imeuzwa. Badala ya kuuzwa, badala yake sasa mwekezaji mwingine kaingia ambaye ni Riu. Lakini cha kushangaza kuna taratibu ambazo zinafanyika. Mtu unapokuwa umeuza kampuni, kuna taratibu za sheria zinafanyika ya kwamba tuitwe, lakini hatukuitwa. Badala yake kuna vitu ambavyo vifanyika hapa hatuelewi. Huyu mtu mwingine aliochukua kampuni nyingine, hakuna mtu ambaye katuita kutuuliza nini kinaendelea.
Kwanza tuna stake ambazo tulitakiwa tulipwe ambazo kampuni imeuzwa, maana kwamba kuna mafao kama mafao, kuna mafao fulani hapa yanatakiwa tufanyeje, watupatie. Umeelewa? Na mpaka sasa hivi hakuna hayo mafao. Kwa mfano mdogo, kwa sababu tulikuwa tuna kampuni mbili, tulikuwa tuna Lagema pamoja na Renco. Umeelewa? Kwa sababu Lagema kama Lagema, Renco wenzetu walikuwa wafanya kazi. Ilipofika kipindi wakaambiwa kwamba kazi basi, lakini kuna stake zao wamelipwa na kila mmoja atafanyaje, kishachukua cha kwao. Lakini sasa je, sisi tunafanyaje? Na mpaka sasa hivi leo ninavyokuambia hatujalipwa kitu chochote.
Kwa mujibu wa wafanyakazi hawa, stahiki zao wanazozihitaji kupatiwa ni malipo yao kamili ya mikataba yao ya awali, vyeti vya utumishi toka kwa mwajiri wao wa awali na kufungwa kwa mikataba mipya kwa mwekezaji huyu mpya aliyenunua hoteli hiyo hivi sasa kwa kuzingatia taaluma zao na uzoefu walionao. Baada ya kikao kumalizika, nimezungumza na baadhi ya wafanyakazi hao nikitaka kujua ni kipi hasa kilichoafikiwa katika kikao, na haya ndiyo aliyoniambia.
Mpaka sasa ni matumaini kidogo, ila matumaini nusu kwamba sisi tumezungumza kama sisi, ila na wao kama wafanyakazi tumetoka mazungumzo na wao kwamba mahojiano, sio wameingia management sasa hivi, hatujui management watakachoenda kuzungumza nacho. Je, watadanganya au watazungumza ukweli? Ingaweje wangekuwa pale kwamba yale mabishano kwamba wakizungumza wao sisi tunapata point.
Mwekezaji mpya kaingia, sisi hatuna taarifa yoyote. Mpaka sasa hatujijui tuko upande gani. Tunafanya kazi Renco Zanzibar au tunafanya kazi Nungwi Riu Hoteli Limited. Hatujijui mpaka sasa. Hiyo ni changamoto.
Sisi kama wafanyakazi, kwa vile tunaheshimu kwanza serikali na pia tunaheshimu matakwa ya kazi, kuna baadhi yao tunahitajika tukafanya kazi, lakini kuna watu wataondoka nyumbani kwa muda huu. Lakini kwa kiujumla sisi sote tumeamua kurudi kazini kuendelea na majukumu yetu, lakini pia tukisubiri kwa hamu taarifa kamili kutoka kwao ambao ni Baraza la Wawakilishi, na taarifa hizo tunazozisubiri sisi kwa kutegemea ni nzuri, na ndio maana tunaamua kurudi kazini.
Nimezungumza pia na viongozi wa kamati na ujumbe uliohudhuria kikao hicho toka wizarani, na wamekuwa na haya kama maazimio ya kikao.
Tumepata kitu ambacho hatukuweza kutoa solution yoyote hapa wa matatizo ambayo tumeyapata, isipokuwa tutarudi tukae na wizara tuyazungumze pamoja na wanasheria wa wizara tuone yamefikia hatua nzuri. Naamini hakuna kubwa, isipokuwa tu kuna kukosekana kwa taarifa kuhusiana na maslahi ya wafanyakazi, lakini na changamoto zilizopo hapa, kwa sababu wafanyakazi walikuwa na malalamiko yao nao wameeleza, tumewasikia, lakini na management nao pia wana malalamiko yao, Nao pia tumewasikia. Kwa hiyo ni busara zaidi, hatukuzungumza kitu wala kujadiliana kitu. Baada ya kuyapata haya, tutaenda kukaa na wizara kupima.
Kesho ni majumuisho ambapo mwenyekiti na wajumbe wake watatushauri sisi kama wizara, na tayari tumeyasikia sie wenyewe. Kwa hivyo hapa tushajua nini cha kufanya, lakini kesho mwenyekiti na wajumbe wake watatupa ushauri tufanye nini. Tutarudi sasa kuja kutekeleza kile kilichopo.
Sekta ya utalii ni sekta kuu inayotoa ajira na kuingizia pato kubwa serikali visiwani Zanzibar, lakini sauti ya wafanyakazi katika sekta hii zimekuwa zikisikika kuashiria uwepo wa ukandamizwaji wa wafanyakazi ambao kwa kiasi kikubwa ni vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.